Na kuangalia na shtuka hoi, moyo nataka lana wenge pepe mapepe, fanya namna basi tujiche
Pale. Mbona unajibana? Mbona unanianya?
na wenge, sijalewa na yumba eh. Nimetutagandana nitaupiga mwingi.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, kwa mara nyingine tena nimerudi on air na leo niko mbele ya kamera, lakini behind the mic as normal as usual, na siko mwenyewe. Ukiniona hivi jua kabisa siko mwenyewe, niko na mgeni wangu hapa, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Sitaki nimtambulishe sana, tutuambie mwenyewe anaitwa nani, anafanya muziki wa aina gani, kwa nini aliamua kuingia kwenye music na vitu vingine vingi ambavyo na imani kabisa unatamani kuvisikia kutoka kwake. Kwanza kabisa Lizy, mi nataka utuambie, mimi pamoja na watu ambao wanakutazama muda huu, kwa kifupi sana, unaitwa nani, majina yako halisi ukiachana na Lizy, lakini pia kwa nini imekuwa muziki isiwe fani nyingine? Wadada wenzako warembo kama wewe naona wanafanya vitu kama modeling, sijui wanafanya wanakuwa watu gani na vitu vingine vingi. Wewe kwa nini imekuwa muziki?
Kwanza kwa majina naitwa Elizabeth Ernest. Hilo ndo jina langu mimi la kuzaliwa, nimepewa hilo.
Unaitwa Elizabeth Ernest, ndio jina ambalo umepewa bila ushirikiano wako, sio?
Yeah.
Okay. Sasa kwa nini imekuwa Lizy lisiwe jina lingine lolote lile? Kwa nini isiwe Nyamtondo nini? Kwa nini imekuwa Lizy jina la kisanii?
Kwanza niseme tu nimependa kutumia jina hilo kwa sababu bado lipo kwenye jina langu halisi, haijatoka sana. Kwa hiyo ndio maana niliona kwamba ni jina ambalo linanifaa ya kuliko labda ningejiita labda naitwa Lizy nikajiita Angel. Alafu nakuwa nimetoka kwenye jina langu halisi ambayo ni Eliza. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa nini Lizylee? Lizy kwa sababu wewe ni Elizabeth. Why Lizylee?
Yaani hilo jina jinsi lilivyokuja ni kwamba marafiki zangu wengi sana walikuwa wanapenda kutumia ile Lizy nilikuwa naitumia. Wakawa wanapenda sana kuita Lee. Kwa mwisho wa siku nilivyokuja kujipa ile jina la mziki, kuna watu wakaniambia kwamba wewe usiongezee ile Lee ambao wanaitumia watu kukuita kwamba Lizy, wengine wanakuita Lee. Kwa nini usiweke mbele hilo jina? Kwa mwisho wa siku nikachukua nikaliunga, nikapata na ile Lee, nikaunganisha yote.
Okay, that's good. Aya, tuje kwenye music. Kwa nini imekuwa muziki isiwe fani nyingine yoyote? Why umeamua kufanya muziki isiwe kuchora, kama hiyo kufanya modeling kama wadada wenzako warembo na fani nyingine nyingi ambazo zipo? Why music?
Nimeamua kufanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakiweza, naweza kufanya. Alafu pia nimekuwa katika mazingira hayo ya mziki. Sababu ukiangalia kwetu wengi tumekulia vipaji ni hivyo hivyo vya mziki. Mama yangu pia alikuwa anaimba. Kwa hiyo niseme kwanza ni kipaji cha kurithi kutoka kwenye familia, lakini pia napenda.
Okay, so music ni passion yako, right?
Yeah, kweli.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanapenda kitu lakini kukifanya kwa ubora ule ambao watu wengi wanahisi inatakiwa kufanywa hawawezi. Au pia muziki waga ni passion yao, ila ukiwasikiliza unaona kabisa hapa chenga chenga. Wewe kwani unajihisi kabisa unaweza kufanya muziki?
Najihisi kuwa naweza kwa sababu ukiachana tu na kuhisi kwamba mimi niko kipaji, ni watu pia walishaniambia, yani watu wengi kwamba Lizy unaweza, Lizy unaweza. Kwa hiyo hata kabla sijaanza kuingia rasmi kwenye mziki, nimeshakutana na hizo sifa nyingi. Yeah.
Kuna maheta waga wanajua kusifia, yani ni maheta wa kisirisiri wale. Wanakuambia hey, unaweza unaweza, kumbe ndio hivyo tena. Mimi naomba tusiandikie mate wakati wino upo. Una ngoma yako mpya inaitwa Ua, right? Hebu naomba kidogo tupe akapela, alafu mtazamaji anayetutazama muda huu anaweza kuwa jaji mzuri nadhani. Anaweza kusema Lizy anaweza au chenga chenga. Emtupe kidogo akapela ya Ua.
Mbona wenge sijalewa na yumba, yeah. Nimedata na kaboy sebure ni chumba, yeah. Lete moja nigongewe mama muza, yeah.
Mimi nataka ni mchana sije kupuuza, yeah. Kama nikimpata tutagandana. Yeah.
Bana, huyu anaitwa Lizylee. Nakwambia hapa kwamba tusiandikie mate wakati wino upo. Lizzy ana sauti ambayo inaweza kutoa viumbe wote, hata wale viumbe wakalikali pangoni, sio nyoka tu. Mmeuona uwezo wa Lizzy na naomba tuendelee. Nadhani mziki unauweza vizuri. Kuna ngoma umefanya na Jinako Warawara. Naomba utuambie kwanza historia hiyo ngoma inaitwa Hautoki. Hautoki ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kumpata msanii mkubwa kama huyu? Zamani sisi wahenga tulikuwa tunamuita chorus killer. Alikuwa akisimama kwenye chorus ya ngoma yoyote ile, lazima mzigo usimamie ukucha. Ulimpateje? Mtu ambie kidogo harakati hapo.
Kwanza niseme haikuwa rahisi kwa sababu ndani ya mwezi mzima tunamtafuta Jinako. Ya, na hata tulipompata kulikuwa kuna ugumu wa kukubali kufanya collab na mimi kwa sababu anasema sijaujua uwezo wake, nadhani aendelee kujifua yani, alafu baada ya hapo tunaweza tukafanya kazi. Lakini imeenda baada ya bosi wangu alikuwa anaendelea kumbembeleza ya kwamba G, nadhani Lizzy ana uwezo mzuri, wewe tu hujamsikia. Hem, ngoja nikutumie kazi zake. Kwa hiyo ilibidi bosi kama management wakakaa kaona bora watume hiyo kazi kwa Jinako. Baada ya kuzisikia baadhi ya kazi zangu, yeye mwenyewe alikubali akasema yes, naweza nikafanya naye. Basi alikuja studio kwetu, na baada pia ya kuja tulifanya kazi ya kwanza, akaona kwamba hiyo kazi iko chini ya kiwango. Yaani tulifanya ilikuwa ni kubwa, lakini alikuwa nadhani anataka kubwa zaidi. Akasema hii naomba tuiache, nitarudi tena tufanye nyingine. Kwa mwisho wa siku alirudi tena, tukakaa kuchekecha kichwa idea gani ije, ndio tukapata hiyo idea ya Hautoki. Kwa hiyo tukaifanya hiyo kazi. Yeah. Yeah, collab hii imenisogeza, yani imenisogeza kwa kiwango kikubwa kwa sababu kuna wengine nikiwa play labda nyimbo yangu ya kwanza au wakisikia wanasema kwamba hii sijaiona, lakini nikiwekea hiyo Hautoki lazima wanasema yes, hii tushaiona. Kwa hiyo wananifahamu kupitia ile nyimbo.
Kwa nini alikuwa Jinako asiwe Diamond, asiwe Alikiba, asiwe Harmonize, asiwe Vanny Boy, Rayvanny na wasanii wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwa kipindi hiki?
Nadhani kwa ile collab ilikuwa inamhitaji mtu kama yeye.
Tuongelee kazi zako za sanaa zaidi. Kuna wasanii wengine wengi sana wa kike aina wanafanya vizuri, na kuna wengine tuliwahi kuwasikia wakisema kwamba muziki una changamoto nyingi sana, hasa hasa kwenye upande wa wasanii wa kike. Kama hiyo mnatongozwa sana sijui na mambo mengine mengi. Hebu tuambie wewe changamoto gani umezipitia kwenye career yako hii ya muziki mpaka kufikia hapa? Umekutana na changamoto hizo za kutongozwa na maproducers, let's say, na watu ambao wanataka kukupa support usogee mahali fulani, wanakuomba ni ajeni gani? Ushakutana na changamoto kama hizo?
Yeah, changamoto ni nyingi sana kwa sababu unakuta sehemu nyingine wewe unategemea kwenda kufanya kazi lakini inakuwa tofauti. Mtu anataka akutongoze ndio akusaidie, yani mpaka mdate ndio akusupport. Na pia kuna wengine unaenda, kuna baadhi ya management nishazipata, mtu hataki akutoe hivi hivi, anakuambia kwamba hataki kuweka hasara. Kwa hiyo lazima akupeleke sijui wapi wapi, mara ukazikwe sijui nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinatokea hapa kwa watoto wa kike, lakini sana sana.
Ushawahi kupelekwa mahali ukapiga ndele? Nimeona unaongelea masuala ya sijui nini. Pelekwa mahali ukapiga ndele ili ufanikiwe kimuziki?
Sijawahi kupelekwa, ila pengine ningekuwa kwenye hatua hiyo, ingekuwa mtu mwingine ambaye ni mwepesi kuelewa au kushawishiwa, angekuwa ameshapelekwa.
Au sio? Naomba tusitaje hiyo management ambayo ilikwambia kwamba muende mahali mkapige ndele. Lakini nilikuwa naongelea sana changamoto ambazo zinawakabili watoto wa kike katika hii industry. Nimeona kuna wasanii wengi sana wa kike wanalalamika, oh, sijui tunaombwa rushwa ya ngono na vitu vingine vingi. Wewe hilo unaliongeleaje au ushauri kwa watu ambao wanawaomba hicho kitu, ushauri kidogo?
Kwanza niseme wewe mdada, yani ambaye unanitazama, niongee tu kitu kimoja kwamba kipaji ni kipaji na hamna ubabaifu katika kipaji. Ina maana kama kweli kipaji kipo, utakuja kutoka tu kwa aina yoyote ile, lakini sio lazima utumie mwili wako ndio labda utoke.
Sio uharibu utu wako ndio labda utatoka. Ni kupambana tu na kuonesha juhudi zako, na ukiwa na msimamo, hata yule mtu ambaye leo anakuambia hivyo anataka kukudate, sidhani kama ataendelea na hiyo. Yeah.
Industry ina mambo mengi sana. Kuna mambo mengi na sasa hivi wasanii wanalalamika mziki umekuwa mgumu kupita maelezo. Lizylee ndo kwanza msanii ambaye anakuja. Wewe hujauangalia huo ugumu uliopo kwenye kiwanda hiki cha muziki na hujakuogopesha kwa chochote kile na umeamua kuingia tu. Hebu tuambie, hujaogopa yani ugumu ambao watu wengi huko nje wanasema muziki sasa hivi ni mgumu, na wasanii walioko ndani pia wanalalamika muziki ni mgumu, muziki una fitna, muziki sijui nini, muziki una makundi na vitu vingine vingi sana wanaviongea.
Kwanza niseme mziki unaweza ukawa ni mgumu sasa hivi watu wanavyouona, lakini nadhani hata huko, yani huko nyuma pia ulikuwa ni mgumu, kwa sababu tunauchukulia ni rahisi kwa sababu wengine tulikuwa bado hatujaingia, kwamba unaona kwamba sasa hivi mziki ni mgumu ambao tumeingia sasa hivi, lakini natakiwa ukumbuke kwamba kuna watu walitengeneza njia kama wakina Dully huko nyuma walisha haso nao muda mrefu, wametumia miaka mingi kupigania mziki mpaka umefika hapa. Kwa hiyo niseme tu mziki sio kama sasa hivi ndio mgumu, toka zamani. Sema inategemea na wakati ambao tuliopo na sisi tunaoenda. Kwa hiyo mwisho wa siku inatakiwa tukubali ushindani upo, tupambane, tufanye kazi.
Wewe unaamini lazima utatoboa?
Yeah, kutoboa lazima. Lazima nitoboe. Yeah.
Siti za mbele kabisa, naweza kusema hivyo, siti za mbele za wasanii wa kike wanaofanya vizuri hapa East Africa, tunaweza kusema zimekaliwa na mtu kama Zuchu, yupo NANDY, yupo sijui Maua Sama, wasanii wengine kibao wengi sana wanafanya vizuri hapa kutoka hapa East Africa. Wewe unahisi kuna mtu unaweza ukachukua nafasi yake au siti yake aliyekaa pale mbele na wewe utoke nyuma huku uende ukakae mbele?
Kwanza niseme hapo hilo niliongelea hivi ya kwamba Lizylee ana ladha yake na muziki wake. Wasanii wengine wana ladha zao na muziki wao. Mwisho wa siku Lizzy kama Lizzy atakuwa yeye kama yeye kwa sababu ana muziki wake. Kwa hiyo sidhani kama nina nafasi ya mtu ya kwamba leo nimshushe fulani, nimshushe fulani nikae mimi. End of the day mimi kama Lizzy na nafasi yangu nao wana nafasi zao. Kwa sababu kama bado mnamzungumzia Zuchu, mnamzungumzia NANDY, na maana NANDY ana nafasi yake, Zuchu ana nafasi yake. Ya, kwa hiyo liko hivyo.
Kuna baadhi ya maneno yanaongelewa sana mitandaoni right now, nadhani nawe pia upo mitandaoni. Wewe hauishi mbinguni au hauishi wapi? Watu wanafanya sana competition ya Zuchu pamoja na NANDY, Zuchu na NANDY. Kuna mtu anasema oh, Zuchu kaja sijui kuchukua nafasi ambayo amekalia NANDY. Wengine wanasema shaichukua tayari, wengine wanasema Zuchu hamwezi NANDY, NANDY bado yuko kwenye kiti chake kile. Wewe unaliongeleaje kwanza?
Kwa upande wangu mimi niseme tu NANDY yuko kwenye nafasi yake, Zuchu yupo kwenye nafasi yake. Yaani kama tu nilivyoongelea ya kwamba kila mtu ana nafasi yake na ana muziki wake. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Mimi na muziki wangu, Zuchu ana muziki wake, NANDY ana muziki wake. Kwa hiyo bado itakuwa hivyo hivyo. Yaani muhimu ni kukaza tu, kila mtu ashikilie alipokuwepo.
Oh, tafsiri yako ni kwamba wewe utaondoka na kiti chako ambacho kiko nyuma sasa hivi, utaenda nacho na wewe utakiweka kwenye foleni au mstari ule wa mbele, right?
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Au sio? Msanii gani wa kike kutokea hapa East Africa ambaye unamwangalia sana? Mwanzoni kabisa nimekusikia ukisema Jide. Right now Jide haongelewi sana, japo ni msanii ambaye amewatengenezea njia, I mean, wasanii wengine ambao right now wanafanya vizuri. Msanii gani ambaye anafanya vizuri kwa sasa unamwangalia sana na anakuinspire sana ukiona muziki wake, ukimsikiliza unaenjoy na vitu vingine kama hivyo? Hebu tuambie.
Ukiniuliza hilo swali nitakujibu Maua Sama, lakini bado Jide namsikiliza sana. Yeah.
So ni Sama, Maua Sama. Kwa nini Maua Sama? Vitu gani hasa anavyo Maua Sama ambavyo wewe vinakukosha na vipatikani kwa wasanii wengine hawa ambao nimekutajia ambao wanatajwa sana sasa hivi?
Maua Sama ana toni yake fulani ambayo hata Lizzy akiisikia anaelewa, afu pia anajua muziki. Yeah.
Na wengine?
Wote wanajua muziki, lakini sasa kuna kitu ambacho umesema hapo ni kwamba kitu, yani msanii gani? Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa upande wangu ukiniuliza nitakwambia Maua Sama. Kuna kitu nakipenda kwake.
Yeah.
Na kutoka barani Afrika?
Ukiniuliza ya nje ya hapa nitakwambia Simi, sidhani kama kuna mwingine.
Okay, Lizylee, kuna tuzo kubwa kabisa za BET. Kutoka hapa East Africa kuna msanii yoyote yule wa kike ambaye alishawahi kuwa nominated au kushinda tuzo hiyo? Kama sijakosea, rekodi zangu ambazo ziko ndani ya kichwa changu ziko hivyo. Kuna msanii yoyote wa kike ambaye alishawahi kuwa nominated kwenye kategoria yoyote ile, kama ya Best International Act, sijui Viewers Choice nini, sijawahi kuona. Wewe hilo uliogopi na kuzidi kuona mbona kama wanawake hatufanyi vizuri sana na hatupewi nafasi sana,
Labda tu niliongelea hivi, wasanii wa kike tulikuwa wachache. Alafu pia katika uchache wetu wengi tulijisahau, kwa sababu anajua hamna mtu ambaye ataweza kumtikisa, hamna mtu ambaye anaweza akaizuia nafasi yake. Kwa hiyo wengi tulilala. Ushaona? Lakini kadri mziki unavyoendelea, watu wanavyozidi kuongezeka, wanawake wengi, kwa kila mtu anajitahidi kuwa juu ili apambanie ile nafasi naye afikie kwenye hizo tuzo. Kwa hiyo niseme tu wasanii bado tupo, tunakuja, na waliopo nao wanaendelea kukaza, waendelee kufika mbali. Kwa hiyo hizo tuzo itafikia stage atatoka msanii wa kike na ataipata.
au sio? Unalizungumziaje gepo la Vanessa Mdee Imani kwenye kiwanda cha mziki wetu huu wa Bongo Flava au East Africa nzima kwa ujumla,
Gap yake ni kubwa sana ambayo kwanza ameiacha, lakini niseme bado kuna, yani tulitamani tuendelee kumsikia, tulitamani kujifunza baadhi ya vitu kutoka kwake, lakini japo amekaa pembeni, hatuwezi kujua atarudi au hatarudi kwenye hii game ya muziki, lakini nadhani bado kuna wasanii ambao tunakuja, tutajitahidi kufika ili kuziba ile gap ambayo ameiacha.
au sio? Neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu, na imani kabisa utakuwa umevutiwa na wewe. Neno la mwisho la kuambia.
Kwanza kabisa niseme ninawapenda sana na nahitaji sana support yao ili niweze kufika, kwa sababu watakapo ni support ndio nitakavyoendelea kukua na ndio nitakavyoendelea kupata moyo wa kuachia kazi nzuri. Lakini pia niseme Lizylee ana mitandao ya kijamii, Instagram natumia @lizylee_tz, kwenye YouTube channel yangu natumia Liz ya LIZ_Lee ya LEE. Niseme tu nawapenda sana.
Okay, huyu alikuwa ni Lizylee. Leo hii tulikuwa tunapiga na story za hapa na pale. Umesikiliza vizuri uwezo wake, sio haba, anauweza mziki, anaujua mziki. Mimi naomba nisiongee maneno mengine mengi sana. It's your time, ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Leo kidogo sauti yangu ina mushkeli, haiko sawa. Sasa unaona naongea kwa utaratibu taratibu, lakini naendeleeni kuniombea na imani kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda nitakuwa sawa. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.